Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kwenye matukio mengi.
Nambake unayo.
Tunawasiliana sisi ni waandishi wa habari.
Hivi semaji kile kitengo afu bado mnashusha vyuma tu kwenye kitengo?
Ile ni idara kaka. Kile sio kitengo, ile ni idara.
Kuna tofauti ya kitengo na idara.
Kuna idara, ile ni idara. Na ikishakuwa idara maana yake lazima iwe na watu wengi ambao wanatenda. Idara haiwezi ikawa tu na watu wachache. Na ukiona mtu anajisifia yupo kwenye idara kwamba yuko peke yake, ni mtu binafsi tu. Idara kwa maana ya maendeleo lazima watu wawepo. Na sisi lazima tuhakikishe kama vijana wapata nafasi, tengeneza njia za wenzako pia wapate riziki.
Kuna watu wanamuona ALI Kamwe lakini kumbe nyuma kuna watu kama hao ambao pia wanafanya kazi.
Na sio tu kuniona mimi, kazi yangu kubwa pia ni kupromote na watu waliokuwa nyuma yangu. Ukiwa mkuu wa idara haimaanishi kwamba ufiche white, utaki wenzako wajulikane. Wape nafasi mashavu wenzako, si ndio bwana? So kila timu unajua ukifuatilia ina mtu kama Alwatan, kila timu. Lakini why Alwatan ni famous? Hatujamfichia white, tumemwacha aende mjini. Kila timu ina mtu kama Priva. Lakini why Priva ni famous? Yanga hatujaficha white. Yaani mimi mkuu wa idara sijaficha white kwamba mimi ndo mkuu msana ndo msemaji tena utaki wenzako waonekane.
Kazi ya Chichuma ni nini?
Huyu tumeongeza ni video creator wetu, lakini pia ni idara ya content, lakini pia ni editor mzuri. Nyinyi mnamfahamu, tumemtoa East Africa Radio. Chuma cha maana kabisa hiki.
Ndio maana zile video za mazoezini saizi ubora wa hali ya juu.
Alikuwa anafanya mtu, tumemuongezea mtu kwa ajili ya kuongeza. Yaani asifanye mtu akachoka sana, ama tuwe na quality ya watu ambao wanafanana. Tunaye pale Tony Asija Kanyanga mzuri, lakini tumeongezea kijana ambaye atakuja pia kuhakikisha ubora unazidi kwenda juu.
Lakini ya mambo yanaendana na mzigo wa uwekezaji.
Kaka. Na huyu sio kwamba analipwa shilingi 10 huyu kaka.
Mzigo mnene.
Huyu kumtoa East Africa unakwenda kumshawishi. Na kama hata siku nikiondoka Yanga, nitaondoka nikiwa najivunia kwamba katika muda wangu niliokaa nimetengeneza pia vijana wengine ambao wamekuja kukaa kwenye club kubwa. Kwa hiyo huyu naye ana familia yake atakuja kuisaidia, na nishawaambia mimi sitakaa muda mrefu, inawezekana nimeweka mmekaa mmekuja mfanya, mimi nikiondoka mkibaki na nyinyi fanyeni kazi ili uongozi uone, baadaye na nyinyi muweze kuvuta watu wengine. Ndio idara hiyo. Lazima tuwe wengi. Sasa wewe unakaa tu peke yako unaficha white.
Semaji, mmekuja hapa kwa ajili ya pati ya kufunga mwaka. Wananchi ni kama ambavyo unaona walikuwa hapa muda mrefu.
Sio tuna wananchi mpaka mzungu hapa.
Mwananchi huyu yuko muda mrefu kweli hapa.
Kwa muda mrefu.
Na tukio alilozungumza amesema analikumbuka. Tukio analokumbuka tulipomuuliza swali akasema anakumbuka zile 5G. Alikuwa akicheki game hapa. Umewapokeaje mashabiki hawa, lakini pia zungumza sasa wakusikie tukio la kufunga mwaka.
Bwana, unajua leo sio siku ya kuzungumza sana. Leo ni siku ya kula. Meneja yuko wapi?
Meneja
Kwema. Meneja yuko hapa. Nimefuata maelekezo ya meneja wangu hapa. Hilo sio siku ya kuzungumza sana. Hilo ni siku ya kula, kunywa, kwenda kulala.
Kuna mwananchi mwingine hapo naye.
Au unamfahamu dadangu, unamfahamu? Ana baya.
Pati inaambatana na matukio ya mwaka huu 2023.
Yes, kubwa tumekutana hapa ni kusherehekea sisi kama wanayanga, lakini pia kukumbushana mengi mazuri ambayo tumeyapitia kwa mwaka 2023. Tungeweza kukutana eneo lingine lolote lile, lakini tumechagua hapa kwa mwananchi mwenzetu kuja kukutana, kuzungumza, kujipongeza kama wananchi. Klabu ina utaratibu wake itaandaa kujipongeza, lakini sisi kama wananchi pia tuna utaratibu wetu tumeandaa kwa ajili ya kujipongeza. Kwa hiyo tumekutana hapa, kama unavyoona wana Yanga tuko wengi hapa. Na ndugu yangu Godi Yanga yuko hapa, umeona mwalimu yuko hapa. Lengo tukutane, tuzungumze, tufurahi, tule, tunywe, tujiandae na safari tuende Zanzibar kesho inshallah.
Pengine nini ilikuwa siri ya mafanikio kwa mwaka huu?
Ni umoja tu. Ni umoja tu. Hata wahenga waliposema umoja ni nguvu, walimaanisha kila kitu kinapokuwa na sauti moja kinakuwa na nguvu. Sisi tofauti ya timu nyingine kwenye mafanikio yetu ni umoja tu. Umoja kuanzia kwenye wachezaji, benchi la ufundi, viongozi mpaka mashabiki. Hii timu mashabiki hawa wasingekuwa wanaisupport, wala isingekuwa inaongozeka, wala usingeona kuna mafanikio. Kila mtu angekuwa anaongea kwake. Lakini ukiwa na umoja, watu wanapendana, watu wanashirikiana, mafanikio yanakuja automatic tu.
Hawa hapa unaweza kuwashawishi pia siku ya kesho kuondoka kwenda Zanzibar mnaposafiri na timu.
Uzuri hawa ambao nawaona hapa wala hawataki kushawishiwa. Hawa ni watu wa mkakati kabisa. Hizi sio tunaziona hizi, tutakuwa nazo Zanzibar hizi. Hapa hakuna mtu ambaye atakuwa ni mshawishi. Wote hawa najua nitakuwa nao Zanzibar. Na nimemwambia Zanzibar tarehe 31 tunakwenda kufanya pale, mbali na kucheza tu mechi na kuchukua point 3, Lakini tunakwenda pia kumtambulisha pale mchezaji wetu mpya. Kwa hiyo mchezaji hawezi kutambulishwa alafu wananchi wawe hapo.
Unasema ni mgeni mwenyeji.
Lazima wananchi pale wafike. Alimwambia tukishakutambulisha kazi yako ya kwanza ni kupita kila kiti, kumpa mkono mwananchi.
Unasalimia.
Kila kiti. Watu 16,000 pale nimeambiwa uwanja. Kila kiti atakiwa apite pale.
Semaji.
Kama Shani alivyofanya Chamazi.
Shani sasa alipita chini alikimbia.
Alipita chini, yeye alikuwa anakimbia.
Huyu atapita juu kila kiti. Kwa hiyo ambao wana simu zao waandae selfie za kutosha tu.
Semaji ni wa namna gani? Unasema ni mgeni mwenyeji, pengine alishacheza hapa au anatoka nje alishacheza hapa akaondoka.
Ni mgeni mwenyeji kwa sababu kubwa moja tu. Yaani ni mgeni kwa sababu anakuja. Ila wewe ukishamuona utajua tu ni mwenyeji.
Ni mwenyeji.
Ni mgeni kwa sababu anakuja.
Alishawahi kuwa hapa.
Ila wewe ukimuona tu utajua huyu ni mwenyeji huyu.
Watu watazima simu siku hiyo au mambo yatakuwa balaa?
Sisi huo usajili wa watu kuzimiana simu tushavuka. Sisi tunafanya usajili kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi. Yote yanayofanywa kazi sasa hivi ni mapendekezo ambayo benchi la ufundi yaliyatoa na ndio tunafanyia kazi. Na engineer amekuwa amefanya haraka sana usajili dirisha dogo uishe mapema kwa sababu hii sio dirisha la mbwembwe. Wanataka watu waje, waende wakatrain pamoja haraka. Disemba kwa mfano ikija hapo ligi ikiresume tuingie tukiwa na speed. Huwezi kuvizia vizia hapa, huu sio usajili wa mbwembwe. Sajili mtu haraka, mlete hapa, adapt haraka, aingie kwenye timu moja kwa moja. Kwa hiyo naamini benchi la ufundi walifanya machaguzi mazuri na uongozi umefanyia kazi, na sisi kazi ni kufurahi tu kila ambavyo watakuwa wanafanya majukumu yao wachezaji wetu.
Mna kikosi ambacho ni kipana tuseme, kinafanya makubwa, mnapata matokeo kimataifa, mnafanya vizuri, lakini dirisha hili dogo tetesi ni nyingi, lakini zote ziko upande wa Young Africans. Unadhani hii ni kwa nini semaji?
Ni kwa sababu sisi ni timu kubwa na wachezaji wengi wakubwa wanapenda kucheza kwenye timu kubwa. Ingekuwa mchezaji anatoka kwenye timu ya kubwa anakwenda timu ndogo, wala usingekuwa story nyingi. Kwa hiyo wachezaji wengi wanapenda kuja timu kubwa, wanajihusisha na Yanga, na nyinyi wachambuzi, waandishi mnapenda kuandika kuhusu timu kubwa. Kwa hiyo si wala hatujawazuia, andikeni kadri mnavyoweza kuandika, lakini taarifa sahihi tumewaambia wanachama watazipata kupitia klabu yao, na tarehe 31 tutaanza kutoa taarifa ya kwanza sahihi ambayo tumekamilisha baada ya Shehan Ibrahim.
Okay, ambao umuelezea kidogo Simon Msuva, kwako utamuelezea kama mchezaji wa namna gani?
Msuva ni mchezaji mkubwa sana. Sasa hivi nasikia anakaribia rekodi ya Mrisho Ngassa ya kuwa all time top scorer kwenye timu ya taifa.
Yes, wa timu taifa.
Yes, kwa hiyo ukishafikia hatua hiyo tatu, yes.
Bado kama goli tatu hivi.
Kwa hiyo ukishafikia hatua hiyo ni mchezaji mkubwa kwenye taifa letu, lakini pia ana experience ya kucheza nje. Imekuwa bahati mbaya nimeambiwa amerudi. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri ambaye ana kiwango chake cha kipekee.
Hata Yanga mnatamani kuwa naye.
Hakuna timu ambayo haitamani kuwa na Msuva. Tukiwa wa kweli, hakuna timu barani Afrika haitamani kuwa na Simon Msuva. Kila timu inatamani kuwa na Simon Msuva. Ni negotiation tu zinazofanyika, watu wakiwa na wafaa, mwalimu akiwa anamfaa kwenye mpango wake, anamchukua. Lakini kwa quality ya Msuva tusiwe wanafiki, tusiwe na tabia ya kudogosha vitu vyetu vya nyumbani. Quality ya Msuva ilipo sasa hivi, hakuna timu barani Afrika itakataa kuwa na Simon Msuva kama hiyo opportunity ya kuwa naye itakuwepo.
Itakataa.
Kwa hiyo tumpe maua yake Simon. Yeah.
Mapinduzi mnakwenda kushindana na sio kushiriki semaji.
Tunakwenda kuchukua ubingwa. Yaani hiyo kushindana nini badilisha. Tunakwenda kuchukua ubingwa.
Tumeona maandalizi yameanza mapema.
Tulianza toka tarehe 27. Tunakwenda kuchukua ubingwa. Yaani hakuna excuse nyingine. Hakuna statement nyingine zaidi ya hiyo. Yanga inakwenda kuchukua ubingwa. Na tumeangalia toka mashindano yameanza. Tumeangalia maana leo ni magoli yameanza kufungwa.
Singida leo wameshinda.
Hamna hata nani wale
Nani KVZ
Kwanza KVZ.
KVZ mshinda 2, Singida ile mechi alikuwa anaongoza goli 2.
wameshinda na Singida.
Kwa naongoza 4.
4. Zilifika 4.
Yes.
Zilifika 4. So walipata penalti wale.
Kagere aliweka, Rupia
Mbona umeshtuka?
Niliacha 2-1, apata penalti wale nikajua 4-1.
ameweka 2. 4-1.
Sasa huyu Singida huyu akijitahidi tukapiga naye finali. Sababu kwenye kundi lake atapita yeye labda Singida labda na APR.
Akijitahidi.
Mliweka
Mliweka bango Zanzibar. Mashabiki wa Zanzibar nilikuwa kule juzi wanasema bango halitoshi, wanataka washuhudie live kilichotokea huko.
Taka kuna sehemu ya billboard za kuplay video utaplay pale. Utaplay.
Zile tano.
Hawawezi kukubali kucheza na Yanga Zanzibar. Naamini mimi. Hakuna timu sasa hivi huku bara ningependa kukutana na Yanga kipindi hiki. Hakuna hiyo timu.
Sasa wakifika hatua za mbeleni.
Watajitoa tu, nyie fanyie nyie mwenyewe kweli na akili, watajitoa tu. Mimi nawaambia wewe upigwe 5 bara visiwani. Hamna anayetaka hiyo fedhea.
Ukipata na mara na visiwani.
Hamna anayetaka hiyo fedhea. Hakuna timu. Watajitoa wale, chukueni maneno yangu.
Kwa semaji hata wakipita hatua zinazofuata wanaweza wakajitoa
Yaani simesikia Pacome ameshindwa, ameachwa kwenye 23 wa mwisho.
kwenye timu ya yes. Kwa anaenda Zanzibar.
Tumemsikilizia.
Mnataka kumpeleka.
Wakijichanganya, wakijifanya wamekuja mbele.
Pacome ataenda kule.
Ali, umezungumzia kitu muhimu sana hapo. Leo baada ya kikosi cha Ivory Coast kutoka, majarida mengi makubwa barani Afrika yalikuwa yanazungumzia kuachwa kwa Pacome. Hii inamaanisha nini hasa?
Yaani hii maana yake ni kwamba watu wote wanafuatilia performance ya Pacome Akiwa Yanga.
Akiwa Young Africans.
Yaani huyo wewe Pacome kacheza ASEC mpaka amekuwa MVP. Lakini kuto kucheza national team haijakuwa story. Ila amekuja Yanga ni platform kubwa. Hii timu ndio inaitwa Yanga Afrika. Ni platform ambayo ukija Afrika nzima inakufahamu. Na tukiwa kweli Pacome ka perform kwenye kipindi cha hivi karibuni, ka perform kwenye michuano ya Afrika, ka perform against timu kubwa. Umeelewa? Mechi na Belouizdad tumepoteza, lakini alikuwa ni one of the best performer wa Yanga. Ukija mechi na Al Ahly, one of the best performer. Mechi za Medeama home and away amecheza vizuri. Kwa hiyo Afrika inaona, ndio maana wanazungumza. Umeelewa? Hajazungumza sijui nani nani nani, a umezungumza kutoka kwa Ivory Coast, umezungumza kutoka South Africa, umezungumza kutoka Misri. Yaani watu wanajiuliza how Ivory Coast wamekwenda na kikosi cha AFCON bila kumtambua huyu mchezaji. Kwa maana yake sio sisi kuzungumza ubora Pacome. Wao wameona kwamba bado pengine hajatosha kwenye vigezo vya mwalimu. Sisi kama Yanga tumesema jambo zuri. Maana tulimruhusu amekwenda kwenye provision ile, wamemrudisha, wanaona bado. Sisi tumesema arudi, na akirudi tutaangalia.
Anakuja mbeleni Mapinduzi, chuma kinatua.
Hapo na huyu 30,000 hapo.
Hata ikiwezekana vile vidogo vidogo vile.
Na vindege pia vipo 110,000, 120,000. Yaani atakajichanganya. Kwa sababu timu tulipeleka na timu kweli. Lakini yake na Pacome jua walikuwa bado hawapo. Kwa hiyo Pacome atachukua ndege sio atarudi. Lakini tukiona kule hatuelewelewi hivi. Mtu kaja mbele sio maana mtu kaja mbele hivi na nini na nini.
Burudani ya Pacome.
Ndo nasema Pacome ndege yake nimesahau, flight yake inarudi. Naye ana hamu sana kwenda kwa paraha mashabiki Kina nani?
Ayubu anapelekwa kule. Tu Ayubu.
Ayubu ndo nani?
Ayubu Lakred.
Nani?
Golikipa wa Simba. Kwani semaji umjui? Unamposti.
Sitafute maneno bwana, hamna mtu humo.
Semaji
Unaweza kitu unachokijua bwana? Hamna mtu humo. Hamna mtu humo. Kasharudi kwenye nafasi yake sasa hizi, mtasahau tayari.
Kumbe watu walikuwa wafahamu.
Sharudi. Tanzania wale alikuwa na mawenge tu zile tano. Sasa hivi atakaa sawa. Pigwa zile hamsa kidogo kama kijana Morogoro kama elewelewi vile. Kisa hivi sharudi nafasi yake, mtamsahau huyo ndugu yenu. Wewe mpira unahitaji maneno bwana. Kipa atateleza muda wote nafikiri wewe. Hamna mtu mule.
Unawaambiaje sasa wananchi mkiwa mna
Mimi kwanza nawaambia Azam Football Club.
Azam wanasajili.
Nimeona ameleta mtu takwimu zake anazijua Ibwe tu. Yaani huyo mchezaji takwimu zake anazijua Ibwe tu. Hazipo Google, hazipo YouTube. Peke yake Ibwe ndo anajua. Na Ibwe kwa sababu ni vijana wa Kiislamu kaona aibu kudanganya, ikabidi waseme tu ukweli. Huyu mchezaji amecheza mechi 40 na goli moja. Goli lenyewe moja nipige nikupige. Mechi 40, nyie hamjui kumbe. Mechi 40, nyie mmeanza kuhesabu za kuanzia mwezi sijui ngapi hapa. Mwaka huu mechi 40. Mwaka mzima, mimi nakwambia mwaka mzima kutoka Januari mpaka Disemba. Na goli lenyewe sasa hujaliona wewe. Hilo goli ambalo wakala lilituma, utafurahi.
Sio mambo machachari.
Yaani ilipigwa ngoma ikaunga besela ikarudi kipa hayupo, akaslide kaingia nayo kwenye nyavu. Ndio ametumiwa Popat. Kaiangalia mtu
Sio mambo machachari ana kasi.
Kasi. Atakutana na yao jeshi huko. Watu kama wale. Ngoja.
Sio kwamba wanashusha vyuma wanawatisha kwamba wako serious.
Timu Azam timu za kutisha wazijua. Timu zinazoogopa Azam zinajulikana. Timu ambazo zinaogopa Azam zinajulikana.
zinazoiogopa
Timu ambazo kila zikiamua cheze na Azam zinarukaruka. Sisi tumecheza naye kachukua tatu. Ambaye amuogopi aombe mechi. Watu wanarukaruka, mechi imetoka Novemba, Disemba.
Januari.
Yaani Yesu amezaliwa mpaka atafika Pasaka Yesu atakufa sasa. Mechi bado. Nakwambia mimi. Maana tumetoka na huku. Kwenye mimba huku. Tumeenda mpaka Yesu kazaliwa, mechi inarushwa. Tunaelekea Januari, itafika Februari, itakuja Pasaka, Yesu anakufa.
Anatembea.
Bado mechi ya Azam na Makolo haijapigwa. Kwa mchezo.
Mnaisubiri.
Sisi vita nafasi ya pili hiyo tunafuatilia na
Mnafuatilia vita hiyo ya kwao.
Vita nafasi ya pili hiyo.
Kwamba nani anachukua.
Bana, huu muda wa kula ushafika au unasemaje? Meneja?
Eh.
Muda wa kula umefika, muda wa kuenjoy.
Bwana, hapa ni Afro Masai. Masai.
Sasa alafu kwanza ile eneo lipo.
Pametulia,
Yes. Ili eneo lipo sehemu tulivu kabisa.
Kwa huwezi kuchafua hali ya hewa.
Na uzuri wa eneo hili ni taa tu ya kamera. Lakini taa hii ikizimwa ili eneo safi kabisa.
Nakwambia huwezi kuchafua hali ya hewa.
Hapo
Eneo hili kama wataka faragha hapa Afro Masai ndio Yaani kama unataka faraha uje ili eneo.
Kunafaa kwa
Kumepoa, hakuna umbea umbea, si mataataa mengi, ema kupiga pigana picha. Yaani tukizima tu itaa basi.
Muda wa meneja sasa.
Muda wa meneja eh. Njoo meneja, njoo. Wewe sogea kwanza meneja.
Crazy Rocket now available on PMBet.